Shabani, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwema sham.
Kwema, alhamdulillah, Jumanne njema. Hata kama wengi wanasema Jumanne inakuwa mbaya, lakini kwa mwana Simba yote Jumanne kwake ni njema, kwa sababu si kila siku ni furaha na shangwe. Kwa hiyo si kwetu njema.
Tuanze hapa, kauli ya kocha wa Young Africans German Machine kana kwamba ameunajisi mpira wetu hivi.
Kwanza kauli ile nimepokea kwa masikitiko makubwa, kwa sababu unapozungumzia mpira wa Tanzania ndo kitu ambacho kinaleta umoja na mshikamano kwenye nchi yetu ya Tanzania. Na unapozungumzia ligi ya Tanzania, wawekezaji hamna alotoka nje ya Tanzania, wote wa Tanzania, asilimia yote. Mimi naweza nikasema, sababu vilabu vikubwa vyote, Azam kuna Mzee Said Salim, Simba kuna Mohamed Dewji, Yanga nadhani kuna Gharibu. Umeona bwana, yani timu zile ambazo zote zinakamata ligi mpaka inakuwa bora, wale watu wao waliowekeza pesa ni Watanzania, na pesa walizowekeza ni za Watanzania ambazo ziko kwenye mzunguko wetu sisi, tunafanya nao biashara na wao wanakuja kufanya kitu kwenye starehe yetu ya mpira. Sasa anapotokea mwalimu kama Side Boy, Side Mnyamwezi, Side anakuja kutuletea dhihaki katika ligi yetu. Kwa kusema kweli tumepata masikitiko makubwa, na nilitegemea viongozi wa Yanga watatoa tamko kabla mtu mwingine yoyote hajazungumza, lakini cha kushangaza mpaka sasa hivi tunaona wao wako kimya. Lakini katika hili Side Boy katukosea, na niseme tu ukweli, TFF viongozi waliomwajiri walokuja kumleta hapa na wadau wa michezo walikemea na kulipinga hili, kwa sababu ligi yetu tumekuwa bora sio kwa sababu Shabani amesema, sio kwa sababu fulani amesema. Ligi yetu imekuwa bora kwa sababu ya vilabu vyetu, kuna vitu vinafanya katika mashindano ya CAF, ndio maana ligi yetu imekuwa bora. Leo ligi yetu ilikuwa huko nyuma dhaifu kabisa, lakini sasa hivi ligi yetu imekuwa ligi ya sita katika ubora Afrika. Kuna nchi nyingi sana zinacheza ligi mpaka tumekuwa nafasi ya sita, na heshima ile tumepewa na CAF, ina maana ligi yetu ni bora. Alafu ukiachilia hilo, unapozungumzia ligi ya Tanzania inatoa timu 4 kwenda katika mashindano ya CAF. Sasa unapokuja mtu kama Side Boy, ushakula makanda yako South Africa kule na ulikuwa unauza mapeasi, unakuja kutuambia ligi yetu sio bora. Kwa kusema kweli tumesikitishwa na hilo na hatutokubaliana nalo hilo kwa mwalimu wa ovyo kama Side Boy.
Au hii inachagizwa na GSM kudhamini baadhi ya vilabu vingi kwenye ligi yetu ya NBC?
Kote huko mbali, kwa sababu hilo tushalisema sana na tunalilalamikia kila siku. Kuna mapungufu mengi yanaonekana kwenye ligi. Inawezekana Side Boy baada ya kufika kuona mazingira ya timu wanazocheza nazo, kwa sababu kuna mipango katikati, labda ndo maana akasema hivyo. Lakini Side Boy achukulie udhaifu wa kwenye timu yake, asichukulie udhaifu wa kwenye timu zote. Timu zingine ni hatari. Unapomzungumzia Simba, katika vilabu vyote ambavyo vinashiriki CAF Federation, yani shirikisho pamoja na klabu bingwa, Simba tuko nafasi ya sita kwenye tano bora au kwenye kumi bora. Vilabu ambavyo ukivitaja Simba kwa nafasi ya sita. Sasa anakuja mtu ametoka kuuza mapeasi South Africa, jina lake Saidi, kama mwalimu wa madrasa, anakuja kutuambia ligi yetu kwamba si ligi yetu ni dhaifu. Kwa hiyo mimi niseme tu, sasa hivi ndio wakati wa TFF kuonyesha ukubwa wake katika hili kucha yake, kwa sababu unavyokashifu ligi ya Tanzania, unakashifu mashabiki, unakashifu wawekezaji ambao wanaweka pesa nyingi katika mpira wetu, unakashifu mpaka wachezaji wetu ambao wao ndio wanabeba jahazi la nchi yetu, na nchi yetu inashiriki mashindano ya AFCON.
Kucha yake kwenye hili.
Wachezaji wote walioipeleka timu yetu ya taifa AFCON ni wachezaji wa Tanzania. Hamna hata mmoja ambaye mchezaji wa kigeni tumeenda kumkodi, si ndio hivyo? Sasa na asilimia 90 ya wachezaji ambao wamepeleka timu ya taifa ya Tanzania AFCON wanacheza ligi yetu ya ndani, kasoro kama wachezaji watatu nadhani wanne, nadhani Samata, Nova, Msuva na mwingine nani, nadhani wengine kama wanakuja wanakuja tu. Lakini wengi walofanya hilo likiongozwa na jahazi la golikipa golini Aishi Salim Manula ambaye na yeye anacheza ligi yetu ya ndani. Sasa anapokuja kocha ambaye ameshusha timu South Africa kaiacha katika hali mbaya, tena kocha wenyewe wa ovyo anakuja kukashifu ligi yetu. Tunalipinga hili na tuseme tu tunawaachia baba wa mpira Tanzania TFF wahakikishe wanalikemea hili, asije mtu mwingine. Kuna makocha bora walikuja hapa
Na kusema kauli kama hizi.
tena makocha bora tumechukua sisi. Kaja kocha Benchika akiwa kocha bora na klabu alikuwa anaifundisha ilibeba ubingwa wa kombe la shirikisho. Kacheza hii ligi, hajawahi kutamka ligi hii mbovu. Wamekuja makocha wazuri hapa. Nimemuona mpaka mzee Wenger siku ya EFL pale. Kasema Tanzania kuna vipaji na watu wanacheza mpira mzuri, lakini yote kwa sababu ya hivi vilabu vyetu. Sasa anapotokea mwalimu ambaye alikuwa anauza mapeasi South Africa anakuja kutuambia ligi yetu mbovu. Mimi nadhani yule mwalimu inabidi lazima aweze kuchukuliwa hatua. Na hii ndio shida ya watu ya nyuma mwiko kuokota okota.
Pengine hii kuokota okota ndio inapelekea sababu kama Selimovic hivi ameokota.
Wanaokota okota. Sumeona wanaenda kuokota okota wachezaji wasioeleweka. Wanaokota okota hadi makocha, wanaokota okota mashabiki kuwanunua nunua, wanaenda kuokota okota mpaka watu wanaokaa kwenye mabenchi, wanaokota okota watu wengi wanaokota okota. Sasa unavookota okota unaokota kingine kibovu, kuna kingine kizima. Kwa hiyo katika kuokota kwao wameenda kuokota kocha ambaye ni mbovu, hajielewi, kwa sababu kwa mwalimu ambaye kasomea mpira na anajua maana ya mpira. Kwanza kama alishajua ligi ya Tanzania mbovu, asije kubali kupewa ajira.
Angekataa.
Kwa hiyo yeye ni dhaifu, na ndio maana akakubali kuja kwenye ligi mbovu. Huwezi kuwa wewe mzuri ukaja katika ligi mbovu, sio kweli. Leo uweze kumchukua Arteta ukamleta ligi ya Tanzania, kwa sababu anajua kabisa ligi ya Tanzania na kule Uingereza ni vitu viwili tofauti. Sawa. Sasa wewe leo mwalimu Saidi ulikuwa unafundisha South Africa, timu inataka kushuka daraja, umechukuliwa, umeokotwa okotwa, umekuja kuletwa hapa, unatuambia ligi yetu mbovu. Katukosea sana. Na hili mimi niseme tu kwa sauti kubwa, katukosea kwa sababu kawakosea mpaka wawekezaji ambao ni Watanzania wenzetu wamewekeza katika mpira, mpira wetu ukue. Leo msimu wa mwaka juzi, nadhani mwaka juzi mwaka jana, Morocco, Misri, si wapi, kuna nchi zile za mpira zote kwenye robo finali hawajaingiza timu mbili. Ila Tanzania tumeingiza timu mbili robo finali msimu uliopita nadhani. Sawa. Sasa unapozungumzia nchi ambayo kwenye mashindano ya vilabu ina maana shirikisho na klabu bingwa anaingiza timu mbili katika hatua ya robo finali. Alafu wewe muuza mapeasi unakuja kutuambia ligi yetu mbovu. Kwa hiyo yule bwana mimi nasema ametukosea. Na niwaambie ndugu zangu nyuma mwiko, waache kuokota vitu vya majalalani vilivyotupwa na watu.
Hii imetokana na Young Africans kuto kufuzu kwenda robo finali.
Walikuwa lazima wasifuzu kwa sababu ni dhaifu. Yes, huwezi kumfukuza mwalimu ambaye alikupa mafanikio na mwalimu ambaye alishakuwa kwenye mfumo ukamfukuza. Kwanza kufukuzwa kwa Gamondi, sisi kwa upande fulani tuliona Yanga shapata na mwelekeo. Watamtafuta mchawi, lakini wachawi wenyewe kama ni viongozi wao, kama ni nani, walikaa kikao pamoja na Gamondi kwa sababu ya mambo yao binafsi. Usilete mambo ya familia kwenye mpira, hilo ni kosa. Yanga wamecheza mechi za ligi mpaka wanachukua ubingwa, wako na kocha wao Gamondi. Wamefikia walipofikia na nadhani Gamondi aliwasaidia sana. Unaenda kwenye mashindano makubwa kama ya klabu bingwa ambayo hayana Kayoko ndani yake.
Hayana Kayoko.
Hayana Kayoko ndani yake, yana waamuzi wanaofuata sheria. Unaenda kumtoa mwalimu baada ya wiki mbili anaanza mashindano ya klabu bingwa, na wewe ndio unaenda kubeba bendera ya nchi kutetea klabu bingwa. Unategemea nini? Unapooa mke mpya ukamwacha wa zamani ambaye alikuwa anatunza watoto wako, yule mpya huwezi kujua, saa nyingine watoto wako watoka wanavuta masikio shuleni wasiwe na akili, lakini yule wa mwanzo alikuwa na akili timamu, anawalea watoto wako. Wamemfukuza kocha ambaye kawapa mafanikio, wamemleta muuza mapeasi wa South Africa kwa sababu ya slope, Belaisi slope. Kwa sababu kocha anaishusha timu South Africa, wewe unamchukua, alafu klabu kama vile ilivyokuwa nyuma mwiko imeanza 35 huko, mtu mkongwe mkulungwa kabisa unatembea na kimkongojo, unaenda kumchukua mwalimu ambaye anashusha timu South Africa. Kwa hiyo mimi niseme tu waache kuokota okota vitu vibovu vibovu, mpira wetu tunataka ukue. Tulikuwa nafasi ya 6, tunaomba tutakapoendea mbele tushike mpaka nafasi ya pili au ya tatu katika ligi bora. Yaani tuingie kwenye tatu bora katika ligi bora. Sasa unapotuletea makocha ya kuokota okota, na ndo madhara yake haya. Na hii kuokota huku sio leo.
Huyu alishaongea. Kuna kocha wao mwingine vile vile alishakuongeaga kwamba wachezaji wa Tanzania sijui wote si, yani maneno ya ovyo ovyo. Sasa mnatuletea watu wa ovyo. Kama ni wenyewe wa ovyo, jirekebisheni basi, wale mnaowaleta nao warekebishe. Sababu Yanga watu wao wa ovyo, sio hata mtu akiongea wa ovyo, anapiga mahesabu ya ovyo, wao viongozi nao wanaenda ovyo, wanaleta makocha wa ovyo. Yaani wao ovyo tu, ovyo tu, ovyo. Sasa wanatuharibia mpira, sio napenda mpira bwana.
Shabani, kuna kitendo kilichotokea kimezua gumzo sana mara baada ya kuonekana shabiki wa Simba Sport Club Dr. Mohamed akiwa anafanya mahojiano na kutokea mshabiki wa Young Africans kama kumpiga kofi hivi, kana kwamba uzalendo kwa timu zetu hizi mbili pale ndio ulisadikika kwa uzalendo hakuna.
Sio mshabiki yule, chawa. Yule sio mshabiki, yule chawa. Kwa sababu yule alikuwa kwenye msafara wa Ali, msemaji wao. Yule chawa kwa kuonyesha uchawa wake ili apewe posho vizuri kafanya kile kitendo. Mimi niseme tu, Tanzania ni nchi ya amani. Tanzania ni nchi ambao watu wanapendana. Tumeachiwa urithi huu toka kwa baba yetu Mwalimu Nyerere. Sasa wanapokuja watu wa ovyo ovyo kama wale kwa maslahi yao, lazima wachukuliwe hatua. Nitoe sauti yangu kwa kusema kwa sasa, kwa niaba ya wanachama wangu wa Mpira Pesa na mashabiki tunaopenda mpira, yule bwana achukuliwe hatua bila kificho. Kupigana hadharani kwanza ni kosa. Yule kampiga mtu hadharani, kamdhalilisha. Dr. Mohamed Hamisi, usisamehe vitu hivi, baadaye vitakuwa vikubwa. Yule bwana anajulikana kwa sababu yuko kwenye msafara wa kiongozi wa msemaji wa nyuma mwiko wa Ally Kamwe. Yule anamjua yule chawa, achukuliwe hatua ili machawa wengine wafanye uchawa kwenye mambo yao mengine uswahilini, ila sio kwenye mpira. Hatujapenda kile kitendo. Dr. Mohamed Hamisi alikuwa anazungumzia mpira na anapenda mpira na ni mwanafamilia wa mpira. Anazungumzia mpira, unaenda kumpiga, hajawatukana, hajawafanya chochote, wanaenda kumpiga. Sasa basi, kwa hili mimi naomba jeshi la polisi na Dr. Mohamed Hamisi, yule bwana wamchukulie hatua bila aibu, ili hata mwingine iwe onyo. Kama jeshi la polisi au sheria ya nchi yetu hairuhusu mtu yoyote kupigana hadharani ni kosa. Yule kampiga mwenzie hadharani, kwa nini asichukuliwe sheria? Naomba jeshi la polisi, namuomba Dr. Mohamed Hamisi alichukulia hili kwa umakini zaidi, asimuache yule bwana hata dakika moja, ili iwe funzo kwa machawa wengine ambao wanalinda viongozi kwa maslahi yao, sio kwa maslahi ya mambo mengine.
Ally Kamwe alionekana kutetea hii.
Alitetea, lakini hamna action yote alichukuliwa mpaka leo. Viongozi wa Yanga hatujasikia wakizungumza, Ally Kamwe mwenyewe yeye na ndo msemaji hatujasikia akikemea hilo, lakini leo kwa kitendo kilichofanyika tulitegemea kabisa kwamba Ally Kamwe atatoa tamko kwamba amesikitishwa na lile na amemuonya yule bwana, lakini katika lile inaonekana wanatengeneza vurugu na za sitofahamu kwenye nchi yetu. Nchi yetu, narudia tena, ina amani. Nchi yetu tunapendana. Nchi yetu tukitoka kwenye mpira tunakuwa familia moja. Mimi na watu wa Yanga tunafanya mambo mengi nje ya uwanja. Dakika 90 Yanga sio rafiki zangu, hilo mimi nalikataa kila siku. Lakini nje ya dakika 90 mtu wa Yanga akipata shida tunasaidiana, tunasaidiana majukumu ya kawaida. Na kuna maisha baada ya mpira. Sasa leo anatokea chawa mmoja kwa sababu ya kupewa shilingi 10,000 10,000 za kula chips mayai, anaenda kumpiga mwenzie kwa kumdhalilisha. Ili tunalipinga na tukubaliana nalo kama watu wa michezo, na ili mwingine asilirudie kesho. Ili mwingine asilirudie kesho. Yule jamaa anafahamika, kiongozi wake aliongozana naye anamfahamu, achukuliwe hatua zinazostahili yule bwana. Na Dr. Mohamed Hamisi namuomba alisimamie hili, atomuonea yule bwana, yeye na ndo kazalilishwa.
Pengine washabiki wa Young Africans kana kwamba kuna namna moja au nyingine wanakuwa kuna hivi vitendo wakifanya sana. Nakumbuka KMC pale washabiki wa Simba Sport Club walikuwa wanalalamika kufanyia vitendo kama hivi. Kana kwamba Young Africans umekwisha kuwa ni utamaduni wao sasa.
Kuna neno la ovyo nalisema. Neno ovyo lina ukubwa hivi. Ninapozungumza wana mambo ya ovyo, kizazi chako ulivyokilea na ndo kinavyoenda. Wamelelewa kwenye vitu vya ovyo. Michezo ni upendo wa watu wote, tunapendana. Ndio maana nakuta wachezaji wanacheza, wanagongana, wanapigana, wanafanya vurugu zote. Mechi ikiisha wanabadilishana jezi. Ule upendo. Tumeshaona mwenyekiti wa Yanga, mwenyekiti wa Azam na wa Simba na timu zingine wanakaa sehemu moja, wanatengeneza mipango. Sawa. Lakini leo nje ya uwanja Nyuma mwiko wanatufanyia vitu vya ovyo, na achunguza vitu vingi vya ovyo wanavifanya wao. Washampiga yule bigi wa Chalinze, washafanya vurugu nyingi, wamemtoa Mandala uwanja wa KMC pale uwanjani, si watu wote tumeona. Baadaye wanakuja tena kumpiga Dr. Mohamed Hamisi, lakini hilo lote liache. Mechi zao ukienda kama hawajapata matokeo wanakuja wanakuangalia usoni, huyu huyu Shabani huyu, wanakupiga. Ndio maana mimi mechi za nyuma mwiko abadan siendi uwanjani. Napenda mpira, bora nikamwangalie Mashujaa anacheza na KMC kuliko kwenda kuangalia nyuma mwiko. Sio wastaarabu, hawana ustaarabu. Sasa sijajua ile kitu ndio uambukizo ambao waliopewa au nini. Lakini tukirudi katika hoja ya msingi, aliyefanya kitendo kile achukuliwe sheria. Sheria ipo na sheria inasema ukipigana hadharani ni kosa, na yule hajapigana kampiga mwenzie hadharani kamdhalilisha, achukuliwe hatua, anajulikana. Ali anamjua yule, Ali Kamwe anamjua yule kijana, sababu na ndo katika watu wake wanaomfuata. Kwa hiyo achukuliwe hatua. Ndio maana alirudi akaja kumplizi yule dokta akaondoka. Nilitegemea Ali pale achukue akae katika maiki aombe, lakini hakuomba, akadharau. Kwa hiyo katika hili, kwa kusema kweli, ndugu yangu, kaka yangu Dr. Mohamed Hamisi, mpambanaji mwenzangu katika michezo, katika hili namshauri na niko nyuma yake, namuunga mkono. Asikubaliane na hili, achukue hatua. Na jeshi la polisi kama kweli linatulinda Watanzania katika amani, lihakikisha yule kijana anachukuliwa haki zinazostahiki.
Pengine Simba Sport Club mmekuwa kama mnawadhalilisha hivyo wachambuzi, maanake wachambuzi wamekuwa wakizungumzia negative, nyinyi mnakuja mnawapa positive.
Wachambuzi hatuwadhalilishi, vitu vinaonekana hadharani kwa maslahi yao binafsi, sio kwa maslahi ya mpira wa Tanzania. Walikuwa wanauzungumzia mpira kwa maslahi ya kwamba upate pesa ukanunue kitanda kizuri, wapate pesa wakamalizie nyumba yao Kisemvule, wapate pesa wakapange nyumba Mikocheni. Sisi tunazungumzia mpira bro. Mimi mtu wa hali ya chini kabisa, lakini napenda mpira. Ndio maana nakuta kila timu yangu inapocheza naenda uwanjani, timu ya taifa ikicheza naenda uwanjani. Sasa kuna watu wanawekwa kwenye mpira kwa sababu ya maslahi yao binafsi. Hawa watu ndio sumu. Sio wachambuzi wote wabaya. Simba ndio klabu ambayo imeleta mafanikio katika nchi hii. Watakubali, watakataa, hiyo shauri yao. Lakini huo na ndio ukweli. Tumepambania, tumepata pointi nyingi mpaka leo tunashiriki timu 4. Hata kama kuna pointi za watu wengine zimechanganya, lakini sisi ndio tumechangia pointi nyingi mpaka leo tunashiriki timu 4. Zamani tulikuwa tunaambiwa vijiweni, tukikaa mtu unamwambia mwenzio, Waarabu wale wanapendelewa kweli wale. Kila mwaka wanapeleka timu 4. Kumbe kuna pointi. Tumekuja kujua kama kule kuna pointi sasa hivi baada ya kufanya Simba hili. Sawa. Leo Simba katika timu 10 wana pointi 39, wana 38. Sawa. Na wana wameingia robo finali, wanaweza kuongeza zingine. Sasa inapotokea mchambuzi kwa maslahi ya kulipiwa chumba au kununuliwa godoro la futi 6 kwa 6 lenye ukubwa wa 12, anakuja kutusema watu wa mpira wote, anaongelea mpira ovyo, ili ni kosa kubwa, na niwaambie wasirudie hili. Simba klabu ambayo inabidi iheshimiwe. Kama anatuheshimu baba wa mpira Afrika CAF, we mchambuzi ambaye hujacheza mpira wala nini, umesomea tu waandishi wa habari Kibaha siku mbili tatu, unachambua mpira unaona kafu. Kwa hiyo CAF kutupa si nafasi ya 6 lazima. CAF na ndo baba mpira ujue. Wametuweka katika orodha, sisi tuko nafasi ya 6, tuna pointi 38. Wewe uliosomea uandishi Kibaha unaona Simba hawana lolote. Waache hizi tabia. Chukua hela lakini zungumzia uhalisia wa mpira. Najua kuna watu wanafanya hiyo mipango ili mradi wapambwe. Na sisi tunasema hivi, wanayetuchafua tuchafue, na zile timu zinazoahidiwa hela zizidi kukaza ili timu yetu iwe bora.
Zinazoahidiwa?
Wale wanaoahidiwa hela tukicheza nao wazidi kutukazia ili timu yetu iwe bora, sababu hili ndio limetusaidia sasa hivi. Kwenye ligi timu wakicheza na Simba wakifungwa goli moja wanalala, wanalia vibaya mno, bukta zimechafuka, vumbi vibaya mno. Lakini wakicheza na nyuma mwiko wanapigwa goli 4 wanapiga selfie.
Na wanasema tumefungwa kama
tumefungwa kutokana na yani tulitarajia kufungwa na wanapiga selfie. Wakifungwa goli moja wanakuwa wanalia. Sasa mimi niseme hivi, timu walizokuwa wanaziahidi hela chache waziongezee zingine hela ili watukamie timu yetu izidi kukomaa, tuchukue ubingwa wa klabu bingwa Afrika mwakani.
Ligi inarejea, nguvu zao wanazielekeza sasa kwenye ligi.
Hayo ndo maneno yao. Hata makundi yalivyopangwa walishangilia sana.
Walirukaruka sana, bosi akaampa kila mtu alotoka pale, na hisi lazima alichukua posho, sio kwa kushangilia kule. Huwezi kushangilia kabla mechi hazijachezwa mpaka sauti inakufa. Walishangilia sana sana, tena tajiri na wenyewe pale wale vibaraka wale wanashangilia kishenzi. Lakini mwisho wa siku baada ya tukio lile, wanaume 22 wanakuwa uwanjani, wewe ulioshangilia kwa mbwembwe nyingi unakaa jukwani. Maamuzi na matokeo na adhabu ya kushangilia muonekana dakika 90. Wameonekana walikuwa wanashangilia kumfurahisha tajiri wapate riziki, lakini timu yao dhaifu. Yaani huo ndio ukweli.
Timu yao dhaifu sana.
Sisi tumeenda kwa mzee wangu wa Basikijogoo Kawe na msemaji wetu Ahmed Ally. Sehemu kama hii ya tawi ya vumbi. Hamna hisia, hamna nini, tunakula joto kama unavyoniona ninavyofuta sasa hivi jasho hivi. Tulikuwa tunakula joto. Yametangazwa makundi, tukasema tutajipanga. Tulichowaambia watu ni kitu kimoja. Kwenye kundi letu wote sio majiant kama Simba. Kwa hiyo kundi letu kinachotakiwa tuongoze tukiwa giant kama Simba. Na kweli na lingine tukazungumza. Tumezungumza hivyo vitu vya mpira ujue. Tukazungumza lingine. Kila atakayekuja Benjamin Mkapa ataacha pointi hizo tatu. Maneno ya mpira. Hatujataja alikiswaswa haku, hatujataja inna lillahi, hatujataja sui maiti nani akazikwe nani. Hatujataja sijui siku ndi hili tunaomba tupangwe na Mamelodi, tupangwe na Hilali, tupangwe na Real Madrid, tupangwe sui na Barcelona, hatujataja. Tumezungumza mpira, fati ya mpira ndo Simba tulivyo. Tumezungumzia tumepangwa makundi haya, lakini kundi hili Constantine kidogo tunamuona anaweza akatusumbua. Tutachukua pointi nyumbani, lakini kwao tutatafuta sare. Bahati mbaya nyumbani kwake katufunga, nyumbani tumechukua pointi. Lakini tulisema tutaongoza ili kundi kama tukiwa giant wa kundi. Na hilo tumelifanya. Na tukasema Benjamin Mkapa tunachukua pointi ngapi? 9. Zote kwenye mechi tatu tumechukua pointi 9. Tumeongea mpira. Sasa unapowakuta mashabiki ambao au wale mashabiki machawa wanaopewa 200 ndo yamewakuta yalowakuta.
Kuna mashabiki wa machao Shabani.
Si hao wanasema sasa hivi kwamba sina watoto tumewaloga. Yaani wao wanasema ndumba.
Imecheza
Sasa sisi tumechezaje? Kwani mule amecheza Simba mule? Tena wenyewe walikuwa wanatangaziana. Wananchi nunueni tiketi, wale nani wanatuita nani? Makolo sijui. Makolo wasi nunue tiketi tu twende kununua wenyewe. Maskini ya Mungu hela yenyewe tiketi hawana. Mwisho wa siku hata robo ya uwanja hawajafika. Mashabiki walioingia Benjamin Mkapa wa nyuma mwiko na Simba Sports Club. Kama una hela ya kununua supu hata ya mapupu ya shilingi 500 utakata tiketi 5000. Wao shazoea supu ya bure. Mtu wa Yanga hata hela ya kununua supu ya mapupu pupu moja sijelo hana. Hata kapewe bure. Hata ataweza kutoa 5000 ya kuingia uwanjani. Sasa sisi tunataka kuwaonyesha kwamba sisi ndio baba wa kujaza uwanja ule. Robo finali ya kwanza kwa tutakayepangiwa naye tunamuomba Mungu. Tunaanza kwao, tukimaliza tunakuja kwa baba Benjamin Mkapa Lupaso, uwanja wetu pale wa nyumbani. Kabla siku tatu mechi au siku mbili tiketi zimeisha.
Pengine Shabani tumalize na hili. Kwa sasa hivi nyinyi ndio wawakilishi pekee kutoka Tanzania ambao mnatuwakilisha kwenye CAF Confederation. Pengine hamjisikii unyonge hivi kwa wenyewe? Maana yake mbio mlianza watu 6 hii.
Unapotetea nchi au unapotetea kitu chochote, hawatetei wengi, si ndo watetezi wa ukanda wa CECAFA. Yaani sio Tanzania, kuna muda unahitaji Tanzania unakosea. Sisi ndo baba wa CECAFA. Uganda, Kenya, Burundi, Rwanda, si Ethiopia, si wapi, kote si ndo giant wa CECAFA. Kwa hiyo sisi ndo tunatetea CECAFA. Kwa hiyo hatuna unyonge kwa sababu tunajua waloko nyuma yetu bado sana.
Bado mno.
Bado sana sana. Yaani kwa staili yao ile ya kusema kwamba si wao wanalogwa, watasubiri sana.
Chezewa.
Sana. Yaani wao yaani imani yao kulogwa tu. Kila mtu wa Yanga anajua kulogwa. Wametuloga, wamezika kitu, waende wakafukue kitu. Wametuloga wakazike kitu, sawa? Sisi sio imani yetu kulogwa. Imani yetu tulikuwa tunalalamikia timu ya msimu uliopita. Wachezaji wetu wamechoka. Tumepeleka malalamiko yetu, viongozi wetu na benchi la ufundi wamepokea, wametuletea kina Charles Ahoua, vijana chipukizi, wametuletea kina Fernandez Mavambo, wametuletea wakina Elie Mpanzu, wametubakizia wakina Kibu Dennis, Prosper Mwamba kweli kweli. Sasa hapo unaenda kutafuta uchawi kusaidie nini? Labda mloge mtu asimtongoze mkeo. Lakini ila sio kwenye mpira. Lakini kwenye mpira tumeletewa Pimpin Kamara, mzee wa ma clean sheet kama yote. Klabu bingwa la clean sheet huko la clean sheet. Na raha tunaopata zaidi. Ndio maana hata kuna watu wanasema Jumanne inakuwa sio siku nzuri. Watu wa Simba Jumanne ndio inakuwa siku yetu ya furaha kwa sababu kwenye ligi tunaongoza. Kwenye makundi tunaongoza. Simba Queen anaongoza.
Kwa nini ukonde? Wewe unioni sasa hivi nilivyo?
Naona.
Na kijasho cha afya cha supu kinatoka. Lakini muangalie mwananchi sasa hivi angeongea muda wote jasho yule ndo mwalimu si mwalimu. Hata aongee masaa mawili jasho alitoke, amekauka mwili damu hana. Lakini sisi hatari.
Okay, shukrani.
Ya, nashukuru sana.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.